Wapendwa waombolezaji, tunaendelea kutambua uwepo wa waheshimiwa majaji, uwepo wa viongozi wa vyama na serikali, uwepo wa familia ya Mlima wa Moto, ndugu jamaa na marafiki wote, karibuni sana. Tumesikia mtumishi wa Mungu akimuita akitaja jina askofu, askofu, askofu. Mama mfiwa ni Askofu Rose John Mgeta na anafanya kazi katika huduma ya makanisa ya Mlima wa Moto, ambaye mwanzilishi wake au founder ni late Bishop Dr. Gertrude Rwakatare. Kwa kusema hivyo, naomba basi nitambue uwepo wa mkurugenzi kutoka St. Mary's International Schools, Rose Rwakatare. Wapendwa waombolezaji, kwa kusema hayo, naomba nimkaribishe Neema Mgeta, atatusaidia kusema historia fupi ya
Elimu za kujiendeleza vyuoni. Alijiunga na Chuo Kikuu Mzumbe kwa masomo ya astashahada na stashahada za sheria. Irene alipata elimu ya ukutubi, utunzaji kumbukumbu na masuala ya habari ngazi ya stashahada na stashahada katika Chuo cha Ukutubi na Uhifadhi Nyaraka SLADS cha Dar es Salaam kati ya mwaka 2018 na 2019. Ajira. Enzi za uhai wake, dada Irene alifanikiwa kupata ajira katika kampuni ya Sauligo Holdings Limited kama afisa mtunzaji kumbukumbu hadi umauti ulipomfika. Haiba ya maisha yake. Dada Irene alikuwa mwenye upendo, mcheshi, mcha Mungu na mwenye bidii na uchapakazi akiwa nyumbani na hata kazini kwake. Umauti. Dada Irene alikuwa mzima buheri wa afya hadi usiku wa tarehe 3 mwezi wa 10 2022 akiwa nyumbani hapa kwetu hapa hadi alipoaga wazazi kwenda kulala. Hata hivyo, dada Irene alikutwa na umauti akiwa amelala usiku huo huo na kukutwa amefariki asubuhi ya tarehe 4 mwezi wa 10 2022. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.